Mtazamaji, jinsi anavyoendelea kule jijini Dodoma, tumeona tayari mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ameshawasili akipokelewa na viongozi mbalimbali akiwemo katibu wa chama Dr. Bashiru Ally yuko pale pia kuhakikisha kwamba amempokea. Lakini hapo sasa panapoonekana pale ni ndani, kuna wanachama wa Chama Mapinduzi tayari wameshawasili kuhakikisha kwamba wanampokea kiongozi wao ambao ni kiongozi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Nikujuze tu kama ndo unajiunga pamoja nasi, unatazama TBC1. Mimi ni Sam Maila na leo Juni 30, 2020, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anatarajiwa na tayari pale tumeshamuona kurudisha fomu ya kugombea nafasi ya urais kupitia chama chake ambayo ni Chama cha Mapinduzi katika ofisi ya CCM White House jijini Dodoma. Katika haya yanayofanyika, mtazamaji, ni kwamba lazima ni utaratibu wa kichama kwamba mgombea anapochukua chama lazima arejeshe chama, lakini haya yatakapokamilika sasa, tutakapofikia katika nafasi sasa ya kuanza, ameshapewa ridhaa na chama chake cha Mapinduzi kwamba yeye ndiye atakayewania nafasi hiyo, ni kwamba sasa wananchi watapima, wananchi ambao sisi wa Tanzania tutapima sasa, wananchi watapima kwamba je, Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwepo serikalini, kimeongoza serikali kwa takriban miaka 5, je, imetekeleza ilani yake? Kwa hivyo wananchi watatazama yale ambayo serikali imetekeleza, pengine wataangalia swala la miundombinu ya barabara, pengine ujenzi wa vituo vya afya, pengine na mambo kadha wa kadha, labda miradi ya maji, je, imekamilika, na mambo kadha wa kadha. Sasa serikali, wananchi watakapoona kwamba pengine serikali imetekeleza yale, sasa wananchi ndio watakuwa na ridhaa kuchagua au kutokuchagua. Lakini ndio maana sasa hivi unaweza kuona huko jijini Dodoma ni kwamba sasa mwenyekiti wa chama hicho cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anarejesha fomu hiyo. Pengine ni kujuzi, huu utaratibu ni wa kichama ambapo ukishachukua fomu na kutoa ada ya shilingi milioni 1 lazima urejeshe fomu hiyo ili kuruhusu mchakato mwingine kuendelea. Na nikufahamishe tu kwamba zoezi kama hili limekuwa linaendelea visiwani Zanzibar pia, vimekuwa linaendelea kule visiwani Zanzibar pia, ambapo hapo jana wanachama 8 wamerudisha fomu hizo katika ofisi kuu ya CCM Kiwandui jana, na kuifanya idadi ya waliofanya hivyo kufikia 26 kati ya 32 waliojitokeza, akiwemo katibu wa NEC wa CCM Organization Pereira Amesilima. Lakini pia wengine waliorudisha fomu huko visiwani Zanzibar hapo jana ni Mwatumu Musa Sultani, kuna Shame Simai Mcha, lakini kuna Fatuma Kombo Masudi, lakini Hasna Atai Masudi pia huko visiwani Zanzibar, na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Zek Jecha Salum Jecha na Musa Abud Jumbe. Hawa walirejesha fomu huko visiwani Zanzibar. Mengi ya tajiri, na kama ambavyo tunaona kwa sasa hivi tunaelekea katika mambo ya uchaguzi. Kwa hivyo tutarajie kwamba hata huku Tanzania bara kama ambavyo tunaona mwenyekiti wa chama tayari cha Mapinduzi amewasili huko jijini Dodoma kuhakikisha kwamba lile zoezi linafana. Na nilikuwa naambiwa kwamba bado siku 10 mkutano mkuu wa CCM kukutana na kupitisha jina la mgombea urais wa Tanzania ambaye atapewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi kwamba atawania nafasi hiyo. Ikumbukwe tu kwamba Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli anawania nafasi kwa mara ya pili. Anawania nafasi kwa mara ya pili baada ya kuongoza taifa letu la Tanzania kwa takriban miaka 5 iliyopita, miaka 5 iliyopita. Na sasa anakuja kwa mara nyingine tena kuwania nafasi ya kuongoza Tanzania kwa muhula wa pili. Je, Watanzania watampa ridhaa ya kuwa rais tena? Hilo mimi siwezi kulijibu kwa sababu wewe Mtanzania ndio unalojua. Lakini Watanzania wakitaka kupima wanapimaje? Wanapima kwa kuangalia miradi mbalimbali au kama Chama cha Mapinduzi imetekeleza ilani, kwamba pengine katika changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zina Leta shida kwa Watanzania. Je, serikali au Chama cha Mapinduzi imetekeleza? Kwa hivyo wananchi wanaweza kapiga picha katika masuala ya miundombinu ya barabara, kuna masuala ya ujenzi wa madaraja ya juu, barabara za juu, flyover, lakini pia hata huduma mbalimbali za afya, hospitali, zahanati, vituo vya afya katika vijiji ambavyo wewe Mtanzania unayetutazama huko huko, serikali imefikisha huduma hizo kwenu, lakini hata huduma ya maji wewe mwenyewe Mtanzania unaweza kaangalia. Kwa hivyo tunapoangalia yale ambayo serikali imefanya kupitia Chama cha Mapinduzi, sasa wewe Mtanzania inakupa namna ya kupima kwamba je, wakati mwenyekiti wa chama hiki sasa Dr. John Pombe Magufuli anakuja kwa mara nyingine kuomba ridhaa ili sisi pengine kurudisha fomu na kisha kuomba ridhaa ya pengine kuchaguliwa, je, nitamchagua? Sasa wewe utalinganisha yale ambayo unaona katika mazingira yako na namna ambavyo wewe utaamua. Hii